Asante wa Tanzania. Sasa ndugu zangu, nimeanza safari ya kurudi nyumbani jana usiku, na katika kuzungumza na kushauriana na viongozi nilipendekeza kwamba badala ya kutoka airport na kwenda mahali nikapumzika, niliomba tukitoka airport tupite tufike mahali niweze kuwaona Watanzania na kuwasikia. Nikakumbuka tumeanza kusahau sahau. Miaka ya nyuma tulikuwa tunasema hakuna kulala mpaka, tumeanza kusahau sahau. Sasa nikasema mimi bado nakumbuka hakuna kulala mpaka kieleweke. Kwa hiyo nilisema tukitoka airport, stop ya kwanza kuzungumza na Watanzania kwenye mkutano wa hadhara. Sasa ndugu zangu, leo ndio kwanza nimekanyaga nyumbani kwetu, na naomba mniamini nikiwaambieni, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa kwa sababu unaogopa utadhuriwa, ni kitu kigumu ajabu. Hii miaka takriban mitano sita inaelekea, haijawa miaka rahisi hata kidogo, kwangu mimi binafsi, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa chama changu, kwa nchi yangu, kwa sababu ni miaka mitano ya kulazimishwa kuondoka nyumbani kwako na nyumbani kwenu, kwa sababu usipokimbia kuna watu wametumwa wakuue. Kwa hiyo niseme nafurahi, nimefurahi sana kurudi nyumbani kwangu na kurudi nyumbani kwetu. Na naombeni ndugu zangu, nafikiri sitakosea nikisema na nyie mmefurahi vile vile. Sasa kwa vile ni mkutano wa kunikaribisha, sitasema mengi sana. Najua mimi na mambo mengi sana. Sasa naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nikisema yote manake kesho sina cha kusema. Mtaanza kusema anarudia rudia, hana hoja. Sasa kwa sababu nina hoja nyingi, nitawapa za leo, na kuna za kesho na za mwezi ujao na za tutazungumza. Sawa sawa. Wanaomba mniruhusu niyaseme haya ambayo nimewaandalieni leo. Haya ya kuja nyumbani. Nilipotangaza kuja, nilisema nakuja kwa ajili ya kazi. Kuna kazi ya kufanya, na hiyo kazi ya kufanya Ni kazi ngumu kweli kweli, ni kazi ngumu kweli kweli. Nitaielezea. Tulivyotoka airport, nimekaa juu ya ile gari ile kutoka airport mpaka hapa. Tumepita kote tulikopita. Nimesikia maneno mengi sana ya kwenu. Nimesikia inakuwaje bei ya maharage iko sawa na bei ya nyama. Nimesikia kuna mahali nimesikia watu wanasema, wananiambia, mheshimiwa, mchele buku. Sasa mchele buku si 1000. Sasa mnaniambia maisha magumu huku mnaniambia mchele buku. Wale waliokuwa karibu yangu wakaniambia, mheshimiwa, wanachosema ni kwamba wanataka mchele, bei ya mchele iwe buku. Nikasema tu, unajua kuto kukaa nyumbani unapitwa na mengi. Kila mahali watu hii kipande na kuja hapa, maisha magumu, maharage hayakamatiki, mchele hauliki, sembe haikamatiki, hakuna chapati, hakuna, havikamatiki, hakuna maji, umeme shida, tozo kila mahali. Na wale wanaopokea mshahara, wenye ajira za mshahara, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao, wawe mapolisi wetu hawa au makarani au manesi au waalimu, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao ambayo haijaongezwa kwa miaka mingi, makato ni makubwa mno. Simu, bando. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wananiambia maneno haya hivi, wanafikiri mimi ndio mwenye mamlaka ya kushusha bei hizi eh? Sasa nataka angalau nijitetee. Amen. Amen. Nataka nijitetee kwamba mimi sina mamlaka kisheria ya kupunguza bei hizo. Sina, isipokuwa kuyazungumza tu, kuyazungumza tu. Hiyo nitaifanya. Hiyo haihitaji niwe na kacheo fulani. Inahitaji nisimame na Watanzania kama mlivyo hivi mbele yangu, tuzungumze mambo ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze hayo mambo ambayo mmenirushia tangu nimetoka airport. Maisha magumu. Maisha magumu ni tatizo la kimsingi la kisiasa. Mungu hajasema maisha yawe magumu.
Mungu hajasema bei ya maharage iwe sawa na ya nyama. Mungu hajasema kusiwe na umeme, kusiwe na maji, msilipwe mishahara inayostahili, msitozwe tozo. Mungu hajaamuru yote hayo yanayofanyika. Haya ni mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kisiasa. Kwa sababu ni mambo ya kisiasa, tuna mamlaka ya kuyaondoa. Kwa hiyo kama unataka, kama umechoka kushindwa kununua maharage au sembe, umechoshwa na tozo na maonevu haya, hili liko ndani ya uwezo wetu, halihitaji maombi, halihitaji yale ambayo Mungu ametupa uwezo wa kuyashughulikia. Tusimbebeshe Mungu mizigo ambayo tuna uwezo nayo. Kwa tatizo la maisha magumu ni tatizo la utawala, tatizo la kisiasa, tatizo la kikatiba. Kwa kama mnataka, kama kweli mmechoka, dawa nitakayowapeni ni hii: tutafute suluhu ya kisiasa, tutafute suluhu ya kikatiba, tutafute katiba mpya. Kwa wale ambao wana katiba, sijui kama wengi mnayo hapa, mimi huwa natembea nayo kila mahali nakoenda. Kuna kamstari mahali kwenye hii katiba, kuna kamstari mahali ambako kako kwenye hii katiba kanakoelezea kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama. Hako kamstari kanasema hivi, kanazungumzia mamlaka ya bunge ya kutunga sheria za masuala ya fedha, sheria za kodi na tozo na unyang'anyi mwingine ambao serikali huwa inaufanya kwa kuuvika vazi la sheria ili uonekane ni halali. Hako kamstari ka kwenye katiba kanasema hivi: bunge halitajadili hoja au mswada au jambo lolote linalohusu fedha mpaka jambo hilo liwe limepata ridhaa ya rais na kuwasilishwa bungeni na waziri. Hayo maneno ya kwenye katiba hayo yamempa rais wa nchi hii mamlaka ya kuamua utozwe kodi, tozo, ushuru na unyang'anyi mwingine wowote wa fedha zako kwa namna atakavyoamua. Hakuna tozo au kodi au ushuru au unyang'anyi mwingine wa aina hiyo unaoenda bungeni bila ridhaa ya rais na kupelekwa na waziri. Kwa hiyo tunapaswa tujue tatizo ni nini. Tatizo ni katiba. Rais ana mamlaka hayo niliyoyasema ya kuamua bando liwe shilingi ngapi. Msimlalamikie Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba ni karani tu anayeamua kwa mujibu wa katiba hii Anayetoa ridhaa ni rais. Ndio maana mkipiga kelele sana, anakuja anasema kwa sababu nawapenda sana nimeondoa tozo, alafu anataka muamini kwamba hizi tozo zililetwa na Mwigulu Nchemba. Katiba inasema bunge haliwezi likajadili chochote cha tozo mpaka kimepata ridhaa ya rais na kimewasilishwa bungeni na waziri. Kwa hiyo ni Samia Suluhu Hassan, ni rais ndiye anayetupatia shida hizi, na ni rais kwa sababu, sio kwa sababu Samia Suluhu Hassan ana roho mbaya, ni kwa sababu katiba imempa mamlaka ya kuamua atutozeje kodi, atumieje pesa zetu. Kwa sababu ya mamlaka hayo ya rais, tumekuwa na marais wezi. Kama kuna mtu anafikiri nasema vibaya, akasome kitabu cha Mkapa, Maisha Yangu. Mkapa kakiri kwa maandishi, waliiba dola milioni 100 mwaka 2005 ili wapate hela za kampeni za CCM. Iko kwenye kitabu cha Mkapa. Na mnakumbuka yale mabilioni yaliyotolewa Benki Kuu kwa Sandarusi kwa mujibu wa Mheshimiwa Zitto Kabwe, yale ya Tegeta Escrow ya Kikwete. Kwa sababu rais ni Mungu wa Tanzania, tumekuwa na marais wezi. Anayebisha nimesema asome kitabu cha Mkapa na atuambie nani aliyeruhusu mabilioni ya Tegeta Escrow yakaibiwa. Sisi tulionyeshwa karatasi bungeni inasema ya mtu anaitwa nani yule bwana alikuwa katibu wa rais Prosper Mbena, akapewa ubunge, ni mbunge nasikia wa wale ubunge wa Magufuli wale. Anasema hela hizi zitoke kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza hivi. Mheshimiwa Rais manake Kikwete. Sasa ndugu zangu, tumetoka nayo in fact tangu mwaka 1926 tulipopata bunge la kwanza la Tanganyika, bunge lile la Legco. Hayo maneno kwamba rais ana mamlaka, hakuna kitakachoenda bungeni bila kwanza cha fedha, bila kupata ridhaa ya rais, ilitokea kwenye hiyo katiba ya kwanza ya Tanganyika iliyoleta bunge la Legco mwaka 1926. Ni maneno yalikuwa yanasema, hakukuwa na rais wakati huo, alikuwa governor. Kwa mwaka 62 wakati tunapata rais, Nyerere na watu wake penye governor wakaondoa wakaweka rais. Wamekuwa na mamlaka ya kutoza kodi aliyokuwa nayo governor wa kikoloni. Matokeo yake ni haya: kila unachonunua dukani kina tozo lukuki. Kila kilichotengenezwa kwenye viwanda vya humu nchini au kilichoagizwa nje ya nchi au kilicholimwa kwenye mashamba yetu hakifiki Tandika, ndio penye soko la nafaka, sio? Hakifiki Tandika bila tozo, na anayeamua ni rais. Kwa hiyo kama kweli mmechoka maisha magumu, jibu ni katiba mpya. Haitakuwa katiba mpya isipomnyang'anya rais mamlaka haya, na ni mengi, ni mengi ajabu.